I greet you in the name of Jesus Christ,
Nimewasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
and I would like to welcome you to our service.
Na nataka kualika kwa sababu ya huduma hii.
Maybe we can stand, we pray, and then we read the Bible.
Pengine tunaweza simama tuombe kisha tusome Biblia.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we give you the glory and honor today. Lord, you are worthy of all praise and all worship. And that is why, Father, Jesus said, he told the Samaritan woman that the Father looks for people who are going to worship him in spirit and in truth. And we believe by your grace that we are part of those people. May you receive the glory and the honor this morning, Father, from our hearts in the name of Jesus Christ. I want to ask you, Father, to anoint each one of us, anoint the hearer and anoint the speaker of the word this day in the name of Jesus Christ. And let this word of God benefit the heart of every brother and every sister and every person out there. Have your way in our lives. Let the word meet every need which is in our hearts. We give you the glory and the honor, and we come under submission to the Spirit of God, for we pray in the name of Jesus Christ. Amen. We are going to read from Revelation chapter 3.
Tutasoma kutoka Ufunuo 3.
Revelation 3 and verse 10.
Ufunuo 3:10.
Yeah, and then we proceed as the Spirit of God leads.
Tutaendelea jinsi ambavyo Roho wa Mungu atatuongoza.
Revelation 3:10 says, Because thou hast kept the word of my patience, I also will keep thee from the hour of temptation, which shall come upon all the world to try them that dwell upon the earth.
Kwa kuwa umeshika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi.
May the Lord add blessings to the reading of the word.
Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno.
We may be seated.
Naweza kuketi.
So this morning,
Asubuhi hii ya leo
I would like to talk on this subject,
ningependa kuongea kuhusu jambo hili
basing it on the scriptures that we have read.
kulingana na maandiko ambayo tumesoma,
Facing the storm by perfect faith.
kukutana na dhoruba kutokana na imani kamilifu, kwa njia ya imani kamilifu.
Kwa njia. Yeah. Facing the storm by perfect faith.
Kukutana na dhoruba kupitia kwa njia ya imani kamilifu.
Kwa njia. In other words, perfect faith is what is going to face the storm.
Imani kamilifu ndio ambayo itakutana na hiyo dhoruba.
The scripture that we have just read
Maandiko ambayo tumesoma
pertains to the Philadelphian church age.
ni ya kanisa la Philadelphia,
But it is not meant for that church age,
lakini si hasa ya kanisa, kizazi hicho cha kanisa,
because the prophet tells us
kwa sababu nabii anatueleza
many of the things which were written to the Philadelphian church age
ya kwamba mambo mengi yaliyoandikiwa kanisa hiyo ya Philadelphia
were meant for the last church age.
yalikuwa yanamaanishwa yawe ya kanisa la mwisho, yalikusudiwa yawe ya kanisa la mwisho.
Yanakusudiwa. So they flew over into the last church age.
Kwa hivyo yanaangukia kanisa hili la mwisho.
So when we talk about the hour of temptation here,
Kwa hivyo tukiongea saa hii ya majaribu,
that does not pertain to the Philadelphian church age.
hiyo sio ya kanisa ya Philadelphia,
That was for the last church age.
lakini hiyo ilikuwa ya kanisa la mwisho.
So you have to understand that many of the things which were written for this sixth church age
Kwa hivyo ni lazima tuelewe ya kwamba mambo ambayo yaliandikwa ya kanisa hili la sita yalikusudiwa kanisa hili la mwisho.
were meant for the last church age. And here we have the Bible says the hour of temptation to try the whole world.
Na hapa Biblia inasema saa ya majaribu ya kujaribu dunia yote.
There is a storm which is gathering,
Kuna dhoruba ambayo inakusanyika
and it is going to come upon all the people who are on the face of the earth.
na itakuja juu ya watu wote ambao wako katika uso wa dunia.
That is what we call the squeeze.
Na hiyo ndio tunaita kufinywa.
I would like you to know
Ningependa ujue
that there is a scripture for everything that the prophet taught.
ya kwamba kuna maandiko kwa kila kitu ambacho nabii aliongea kuhusu.
When the prophet talks about the squeeze,
Wakati nabii aliongea kuhusu kufinywa,
this scripture here, Revelation 3:10,
andiko hili hapa Ufunuo 3:10
is a scripture for the squeeze.
ndio andiko la kufinywa.
When he talks about the tent vision,
Wakati nabii aliongea kuhusu ono la hema,
you have to go to the tabernacle that Moses made in the wilderness.
ni lazima urudi katika ile hekalu, ile hema ya kukutana ambayo Musa alitengeneza jangwani,
Because the message cannot be outside the Bible.
kwa sababu ujumbe hauwezi kuwa nje ya Biblia.
The message came in order to illuminate the Bible
Ujumbe ulikuja ili uweze kuangazia Biblia
and open the eyes of our understanding.
na ifungue macho yetu ya kuelewa.
I hope we see that.
Natumai tunaona hivyo.
So there is a storm which is gathering,
Kwa hivyo kuna gharika ambayo inakusanyika na inakusanyika haraka sana.
and it is gathering very fast. And I would like you to know that in every storm, God has an answer.
Na katika kila dhoruba ambayo inakuja, Mungu ako na jawabu.
He is the one who equips his own children
Mungu ndiye ambaye anaami watoto wake
in order to face the oncoming squeeze.
ili waweze kukutana na kufinywa huku ambako kunakuja.
And there is even a message the prophet preached called the oncoming squeeze, the oncoming storm rather.
Na hata kuna ujumbe nabii alihubiri kuhusu dhoruba ambayo inakuja.
So God equips his own children
Kwa hivyo Mungu anaami watoto wake mwenyewe
so that they can face the oncoming storm.
ili waweze kukutana na ile dhoruba ambayo inakuja.
And he's going to allow you to face a storm.
Na Mungu atakukubalia ukutane na dhoruba hiyo.
And I want to show you that facing the storm is inescapable. It's not something that you can escape.
Na nitaka kukuonyesha ya kwamba kukutana na dhoruba ni jambo ambalo hauwezi kuondokea,
It has already been put in your path.
kwa sababu imewekwa katika njia yako na ni sehemu ya mpango wa Mungu.
It is part of the plan. And it is the will of God that you go through it and come out victorious.
Na ni mapenzi ya Mungu upitie dhoruba hiyo na utoke ukiwa mshindi.
But you see, God cannot allow you to face the storm
Lakini Mungu hawezi kukubalia ukutane na dhoruba
without preparing you in advance.
bila kukutayarisha kimbele.
That is what he is doing now.
Hivyo ndivyo anafanya saa hii.
He has been preparing the bride for years,
Mungu amekuwa akitayarisha bibi harusi kwa miaka,
knowing there is an oncoming storm.
akijua ya kwamba kuna dhoruba ambayo iko mbele inakuja, na itakuwa kuu hivi kwamba
It will be so severe, the people in the denominational world cannot overcome it.
watu katika dunia ya madhehebu hawataweza kuishinda.
They are going to be swept by it into the World Council of Churches.
Watafagiliwa na dhoruba hiyo, wawekwe katika chama cha makanisa cha dunia.
And it is gathering very fast right now.
Na inakusanyika kwa haraka sana saa hii.
It is gathering faster than it ever did.
Inakusanyika haraka sana kuliko vile ishawahi kusanyika hapo mbele.
But I want you to know that in every storm,
Lakini nataka ujue katika kila dhoruba
God has a remedy for his own children.
Mungu ako na jawabu kwa watoto wake mwenyewe.
He prepares them in advance,
Anawatayarisha kimbele, akijua ya kwamba inakuja, anawaami mbele ya wakati.
knowing that it is coming. He equips them ahead of time. And that is what he has been doing down through the years.
Na hivyo ndivyo Mungu amekuwa akifanya miaka yote.
That is why the prophet says,
Ndiposa nabii anasema
the mystery which was in the back part of God's mind,
ya kwamba siri ambayo ilikuwa nyuma ya mawazo ya Mungu,
that even the angels or nobody knew about,
ile ambayo mpaka malaika na hakuna mtu alijua kuihusu,
is now being put into the hearts of the members of the bride.
saa hii inawekwa katika mioyo ya washirika wa bibi harusi.
And it is something which is hidden behind the veil.
Na ni jambo ambalo limefichwa nyuma ya pasia,
You know, the veil of this flesh.
pasia ya nyama hii ya binadamu.
And the prophet says, there is not a way in the world for Satan to know what this is.
Na nabii anasema ya kwamba hakuna njia duniani ya shetani kujua hii ni nini.
Satan has tried to impersonate the other things of God,
Shetani amejaribu kuiga mambo mengine ya Mungu
like the gifts of the Spirit of God.
kama karama za Roho Mtakatifu za Mungu,
He has tried to impersonate that.
amejaribu kuiga hizo.
But this is one thing he doesn't know.
Lakini hili ni jambo moja ambalo shetani hajui,
And because he does not know what it is, he cannot impersonate this.
na kwa sababu hajui hii ni nini, hawezi kuiga.
People can only impersonate what they have seen in action.
Watu wanaweza kuiga tu kile kitu wameona kikifanyika, lakini hii ni siri na imefunuliwa wakati mihuri saba ilifunuliwa
But this is a mystery. It was unveiled when the seven seals were broken, and then was veiled again behind flesh.
na ikarudi tena ikafichwa tena nyuma ya pasia.
It was unveiled in the book
Ilifunuliwa kwa kitabu wakati mihuri saba ilifunuliwa,
when the seven seals were broken, but now it is veiled again behind the flesh of the bride.
lakini sasa tena imefichwa ndani ya pasia ya nyama ya bibi harusi.
And down through the years,
Na kupitia miaka
Down through the years,
Na vile miaka inavyoenda,
Satan has been trying to understand what this is
shetani amejaribu kuwa akijaribu kuelewa hii ni nini ili aweze kufanya uharibifu mkubwa.
so that he could do great damage. But God has hid it in such a way,
Lakini Mungu ameificha hivi kwamba
Satan has no idea what it is all about.
ya kwamba shetani hajui kabisa hii ni nini.
And yet it comes to you and me,
Na hata hivyo inakuja kwako na inakuja kwangu, kwa sababu sisi ni wateule wa Mungu.
because you are the elect of God. You have something that Satan has no idea about,
Uko na kitu ambacho shetani hajui ni nini,
and this is what is going to overcome him in this age.
na hii ndilo jambo ambalo litakufanya ushinde katika kizazi hiki.
That is why in Romans 16,
Ndiposa katika Warumi 16
the Bible says that God is going to bruise Satan under your feet.
Biblia inasema ya kwamba Mungu atajeruhi shetani chini ya miguu yako.
And he also says, the prophet says, the third pull is going to bind the mamba into a knot.
Na nabii pia anasema ya kwamba mvuto wa tatu utamfunga ule mamba awe kama fundo.
In another place, the message says,
Na mahali pengine ujumbe unasema
when the bride gets to know who she is,
wakati bibi harusi atajielewa yeye ni nani,
she is going to be an invincible army.
atakuwa
Jeshi lisiloshindwa.
ni jeshi ambalo haliwezi kushindwa.
She will not be defeated by Satan.
Hatashindwa na shetani.
Because the idea here
Kwa sababu mpango hapa
is to make us know who we are.
ni kutufanya tujijue sisi ni nani.
And you know there is a promise for us to know who we are.
Na unajua kuna ahadi ya sisi tujijue sisi ni nani.
That is why it is written in 1 Corinthians 13.
Ndiposa imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza 13,
In the last, it talks about the last days,
inaongea kuhusu siku za mwisho,
when that which is perfect is come,
wakati kile ambacho ni kikamilifu kitakuja,
and that is the seven thunders uttering their voices
na hizo ni gurumo saba zikitoa sauti zake
and opening the book in a reality form.
na kufungua kitabu katika hali ya uhalisi.
That which is in part will be done away with.
Kile ambacho ni sehemu kitaondolewa.
That is the message of the reformers,
Huo ndio ujumbe wa watengenezaji,
will be swallowed into the perfect message.
utamezwa katika ujumbe huu ambao ni mkamilifu.
And in that day you'll understand yourself, or you'll know yourself as you are known.
Na siku hiyo utajielewa jinsi ambavyo unajulikana.
And we might say that this day, this scripture has been fulfilled.
Na tunaweza kusema siku hii ya leo maandiko haya yametimia,
We are knowing who we are
kwa sababu tunajijua sisi ni kina nani na tuliinuliwa ili tufanye nini na mahali tulitoka
and what we are raised up for and where we came from and where we are going through this earthly journey.
na mahali tunapitia katika, na kwa nini tunapitia safari hii ya ulimwengu, na mahali tutaenda wakati maisha haya yatakoma.
Kwa nini? And where we go when this life is over. All this is unveiled now,
Mambo haya yote yamefunuliwa sasa,
and this mystery is once again being sealed behind human flesh.
na siri hii tena inafichwa nyuma ya pasia ya binadamu.
So there is a storm which is gathering everywhere,
Kwa hivyo kuna gharika ambayo inakusanyika kila mahali,
and it is going to try those who dwell upon the face of the earth,
na itajaribu wale ambao wanakaa katika uso huu wa dunia,
and you cannot escape it because it is in the plan of God.
na hauwezi kuitorokea kwa sababu iko katika mpango wa Mungu.
God foresaw this before the foundation of the world.
Mungu aliona hii kabla ya misingi ya ulimwengu.
And we are going to read the quotation from the message,
Na tutasoma nukuu kutoka kwa ujumbe,
because the things which happened in the life of the prophet,
kwa sababu yale mambo yalitendeka katika maisha ya nabii,
they were meant to show us what is going to happen in our lives.
mambo hayo yalimaanisha kutuonyesha yale mambo yatafanyika katika maisha yetu.
For example, when he had those 5 instances of the spoken word,
Kwa mfano, wakati nabii alikuwa na mara tano ya kunena neno,
it was to show us what was to come in the last days.
ilikuwa ya kutuonyesha yale ambayo yatakuja siku za mwisho.
And he said,
Na nabii akasema, wakati kufinywa kutakuja,
when the squeeze comes, you know what to look for.
utajua kile ambacho
And unatazamia.
utatazamia.
The third pull has now been manifested,
Mvuto wa tatu sasa umedhihirishwa,
and we know what it is and we know what it does.
na tunajua mvuto wa tatu ni nini na unafanya nini,
But it will not be used in a great way
lakini haitatumika kwa njia kuu
until this council begins to tighten.
mpaka kikundi hiki cha makanisa kianze kukaza mambo.
But we already know what it does.
Lakini tunajua vile inafanya.
And not only that, we know it is in our midst.
Na sio hivyo tu, tunajua ya kwamba iko miongoni mwetu.
Only it cannot be used in a great way until this council begins to tighten.
Ni vile tu haiwezi kutumika kwa njia kuu mpaka kikundi hiki cha makanisa kianze kukaza mambo.
So whatever you see happen in the life of the prophet,
Kwa hivyo yale mambo unaona yakitendeka katika maisha ya nabii,
was an example of what we are going to encounter along this journey.
Yalikuwa ni mfano ya yale mambo tutakumbana nayo katika safari hii.
Remember when he was in, I think, Colorado, eh?
Kumbuka wakati alikuwa pale Colorado
And he was out there in the forest hunting,
na alikuwa pale katika msitu wa kiwinda,
and the weather became very harsh.
na hali ya anga ikawa mbaya sana,
And he was going to die. He thought he was going to die out there
na akafikiria atakufa akiwa huko
because there is a storm which was coming his way all around the place.
kwa sababu kulikuwa na dhoruba ilikuwa inakuja kuzunguka mahali alikuwa,
And even ice sheets were falling.
na hata theluji ilikuwa inaanguka chini,
Theluji. And even those people who forecast the weather
na mpaka wale watu ambao huwa wanatabiri mambo ya hewa anga
had warned motorists not to use certain roads
walikuwa wameambia watu waendeshaji magari wasitumie barabara fulani
because there was going to be very adverse weather.
kwa sababu hali ya anga ingekuwa mbaya sana.
And the prophet was caught in the thick of the storm,
Na nabii akashikwa akiwa katika hali ya hiyo dhoruba,
what we might call the eye of the storm,
kile ambacho tunaweza kusema ni macho ya dhoruba, mahali ambapo iko na nguvu zaidi.
where it is strongest. And God loves to bring his children to trial.
Na Mungu anapenda kuleta watoto wake katika majaribu.
If God wants to show what you are made of,
Kama Mungu anataka kuonyesha umetengenezwa na nini,
he is going to bring a trial on your life.
ataleta majaribu katika maisha yako.
That is why the prophet says,
Ndiposa nabii anasema
when you step onto the toes of a man,
ukikanyaga vidole vya binadamu
you are going to see what the man is made of by the way he reacts.
utajua huo mtu ametengenezwa namna gani, jinsi ambavyo atachukua jambo hilo,
Because he is going to show his colors.
kwa sababu ataonyesha rangi zake.
You can only show what you are when you are under pressure.
Unaweza tu kuonyesha wewe ni nini wakati umefinywa.
Many times brothers and sisters are very nice when there are no trials.
Mara nyingi ndugu na dada ni wazuri sana wakati hakuna majaribu,
But when a trial comes, you find some of them falling away.
lakini wakati jaribu linakuja unaona wengine wao wakianguka.
And you see the trial is really what is meant to bring out what is in you.
Na unaona jaribu ndilo hasara inatakikana kuonyesha kile ambacho kiko ndani yako.
And so we must come through trials.
Na kwa hivyo ni lazima tupitie majaribu.
I was telling you last week,
Nilikuwa nakuambia wiki iliyopita
this time we had a lockdown,
ya kwamba wakati huu ambapo kulikuwa kumefungwa,
and we know we still have a partial lockdown even now.
na hata saizi kumefungwa sehemu,
But we know there was a time it was very tight, we could not come to church.
lakini tunajua kuna wakati ilikuwa imekazwa sana, hatungekuja hata kanisani.
It has also proved very many people in the message, what kind of people they were.
Na pia jambo hili limeonyesha watu wengi katika ujumbe vile walivyo.
It has been a time when very many people brought out their true colors.
Imekuwa ni wakati ambapo watu wengi wameonyesha rangi zao hasa,
And some became very worldly.
na hata wengine wakawa wa kidunia sana.
And you can imagine still that is not the real squeeze, eh?
Na unaweza kujua ya kwamba hiyo sio kufinywa ile halisi.
Might that be an indicator that there are many people who are going to compromise the word and join the World Council of Churches?
Na hii ni kuonyesha ya kwamba kuna watu wengi ambao watakatana na neno na waingie kwenye kundi la makanisa.
Might that be, like a sign
Hiyo inaweza kuwa ni kama ishara ya kutuonyesha hivyo,
that there are people who are going to compromise the word
ya kwamba kuna watu ambao watakatana na neno
and join the Ecumenical Council
na wajiingize kwenye kikundi hiki cha makanisa cha dunia
just because of the pressure,
kwa sababu ya kufinywa,
and they feel they have a need to survive?
na waone ya kwamba wako na haja ya kujikimu kimaisha.
But you see now, the good thing is,
Lakini ile jambo nzuri ni ya kwamba
God knows the true believer cannot compromise on the word of God.
Mungu anajua mwaminio wa ukweli hawezi kukatana na neno la Mungu.
There's a scripture in Timothy which says,
Kuna andiko katika Timotheo ambalo linasema
the foundation is sure. God knows who those are his.
ya kwamba msingi ni hakika, Mungu anajua wale ambao ni wake.
And the true bride was predestinated not to fall,
Na bibi harusi wa ukweli alikusudiwa kimbele kutoanguka,
even though trials are going to come your way.
hata kama majaribu yatakuja njia yako.
There's not just a bed of roses.
Si kitanda cha maua,
There are going to be trials in this life.
kutakuwa na majaribu mengi katika maisha haya.
So here we find the prophet in the wilderness,
Kwa hivyo hapa tunaona nabii akiwa huko msituni,
and the storm was very bad.
na dhoruba hiyo ikawa ni kuu sana na mbaya sana.
Ice sheets were falling.
Theluji ilikuwa inaanguka chini, Na kulikuwa na pepo kubwa sana,
The winds were very violent. And it was already very dark, such that you could not see a few feet ahead of you.
na kulikuwa na giza hivi ya kwamba hungeona hatua kadhaa mbele yako.
And when he saw the conditions were that severe,
Na wakati nabii aliona mambo ni mabaya sana,
because he had been near the top of the mountain,
kwa sababu alikuwa karibu na kilele cha mlima,
he decided to run down so that he could save his life.
akafikiria kukimbia chini ili aokoe maisha yake.
And just when he started to go down, the Spirit of God told him to go up.
Na wakati alianza tu kuteremka chini, Roho wa Mungu akamwambia arudi juu.
And he thought that was the end of his life.
Na nabii akafikiria hiyo ni mwisho wa maisha yake.
He did not see how he was going to survive in such a situation
Hakuona vile angetoboa katika hali kama hiyo, na dhoruba hiyo ikiwa kuu namna hiyo.
with the storm being that severe. You see, God loves doing that.
Unaona, Mungu anapenda kufanya hivyo.
That is why he brought the children of Israel to the Red Sea, where there was no way through.
Ndiposa alileta wana wa Israeli pale katika bahari ya Shamu ili wao, na hakukuwa na njia ya kupitia,
Katika Bahari ya Shamu, there was no way through, and they were under siege from Pharaoh and his army.
na walikuwa wamefuatwa na Farao na jeshi lake.
They could not go around the sea.
Hawangezunguka hiyo bahari na hawangerudi, na hapo wakawa hawako hapo, kwa sababu Mungu anapenda kufanya hivyo.
They could not go back. And there they were. Because God loves doing that. In fact, when God is about to do a great miracle,
Na wakati Mungu anataka kufanya miujiza mkuu,
he allows great hardship to come your way.
anakubali mambo magumu sana yaje kwenye njia yako.
And just when Pharaoh thought he had captured them,
Na wakati Farao alifikiria sasa amewashika, kwa sababu alikuwa amewakaribia kabisa, Mungu akafanya njia katika bahari hiyo ya Shamu.
because he was very near them, God made a way through the sea. Nobody would have known that that is what God was going to do.
Na hakuna mtu angefikiria kwamba Mungu atafanya hivyo.
Let us see what happened in the case of the prophet here
Wacha tuone vile ilifanyika hapa kuhusu nabii
when he was caught up in this storm.
wakati alishikwa katika dhoruba hii.
We are going to read from this message called He That Is in You.
Tutasoma kutoka kwa ujumbe huu ambao unasema yeye aliye ndani yako.
We are going to start from the end of paragraph 96.
Tutasoma mwisho wa aya ya
From there, from the end of paragraph 96,
kutoka hapo aya ya 96
and read through to paragraph 108.
na tusome mpaka aya ya 108.
And he says, and I started to move on.
Na nikaanza kwenda.
Now he is fleeing from this storm, so he is going from the top of the mountain to downhill,
Sasa nabii anatorokea dhoruba hii, anatoka kwa mlima anateremka chini,
because he wants to save his life,
kwa sababu anataka kuokoa maisha yake,
because the storm had become very severe.
kwa sababu dhoruba hiyo ilikuwa imekuwa kubwa sana.
And I started to move on, but something said,
Na nikaanza kuteremka, lakini kitu kikaniambia,
and you know that something is the Spirit of God.
na unajua kitu hicho ni Roho wa Mungu.
Go back where you come from.
Rudi mahali ambapo umetoka.
He has been told to go to the top of the mountain,
Ameambiwa arudi kwenye kilele ya mlima,
which is already very dark at that time.
na hapo wakati huo palikuwa na giza kabisa,
And he thought that was the end of his life.
na akafikiria hiyo ni mwisho wa maisha yake.
So he says, go, and then he is thinking to himself,
Sasa nabii anafikiria yeye mwenyewe,
go back through that storm,
nirudi katika dhoruba hiyo,
half a mile back up in the mountain,
na ni kama nusu ya maili juu ya mlima, niingie katika hali hiyo ambayo iko na giza,
into that dark timber, where you can hardly see as far as that organ.
mahali ambapo hauwezi kuona hata hapo mbele yako.
But I'm getting to be an old man,
Lakini nimeanza kuzeeka
and I've been a Christian now for 33 years,
na nimekuwa Mkristo sasa kwa miaka 33,
and I know no matter how ridiculous it seems,
na ninajua hata haijalishi inaonekana ikiwa ngumu namna gani, ni lazima nijali Bwana, nifanye vile ambavyo Bwana amesema.
mind the Lord. Do what the Lord says. And I turned and went back to the saddle, feeling my way back.
Na nikageuka nikaanza kurudi kwa mlima,
The sleet getting harder and harder,
na mambo yakaendelea kuwa magumu na magumu, na giza ikaanza kujiongezea.
getting darker and darker. And I sit down there and just put my coat like this,
Na nikasimama hapo nikarudisha koti langu
my shirt over the scope, and sat down
na shati yangu.
over the scope. The scope is what is usually mounted on a gun so that you can see things which are far away.
Hiyo ni kitu ambacho inawekwa kwa bunduki ili uweze kuona mambo, vitu ambavyo viko mbali.
I thought, what am I doing here?
Nikafikiria ninafanya nini hapa?
Why should I come back up here?
Kwa nini nirudi hapa juu?
And I just waited a few minutes,
Na nikagojea kwa dakika chache
and I started to get up again.
na nikaanza kuamka tena.
And just as plain as I would ever want to hear,
Na vile tu ningetaka kusikia,
It was very plain, eh? Ilikuwa ni dhahiri.
ilikuwa ni dhahiri.
A voice said,
Sauti ikanieleza,
I am the creator of heavens and earth.
mimi ndiye muumba wa mbingu na nchi.
I make the winds and the rain.
Mimi ndio nilitengeneza mvua na nikatengeneza mapepo.
I took off my hat.
Nikatoa kofia langu.
He knew now it was the Lord speaking to him.
Sasa nabii akajua kwamba ni Mungu anamnenea.
And the prophet here says, I said, Great Jehovah, is that you?
Na nabii akasema hapa, Jehova mkuu ni wewe.
He used to speak to the Lord just like you speak to another man.
Nabii alikuwa anaongea na Mungu vile tu unaweza kuongea na mtu mwingine.
He said, that is God now.
Akasema sasa ni Mungu,
I was the one who made the winds to cease upon the sea.
ni mimi niliumba upepo, ni mimi niliumba upepo,
I was the one who made the winds to cease upon the sea.
ni mimi niliumba upepo ukome.
Nilifanya.
Nilifanya upepo utulie kwenye bahari.
Utulie kwenye bahari. You remember when Jesus was in the boat
Unakumbuka wakati Yesu alikuwa kwenye merikebu
and he said, peace be still.
na akasema kuwe na amani.
That God who stilled the waves in the sea
Mungu huo ambaye alisimamisha pepo hizo kwenye bahari,
is the one who was out there in the wilderness with the prophet.
ni yeye alikuwa huko nje jangwani akiwa na nabii.
I created heavens and earth.
Niliumba mbingu na nchi,
Was not I the one that told you to speak those quails and they came into existence?
si ni mimi nilikuambia unene zile msongareli na zikatokea?
I am God.
Mimi ni Mungu.
Now, when a voice speaks to you,
Na sauti ikikunenea kama maandiko,
watch the scripture. If it is not scripture, you leave it alone.
kama sauti hiyo hailingani na maandiko, wachana nayo.
I don't care how plain it is, you stay away from it.
Haijalishi iko dhahiri namna gani, wachana nayo.
I said, yes, Lord.
Nikasema ndio Bwana.
He said, speak to those winds and that storm and it will go away.
Akasema nenea upepo huo na bahari, nenea pepo hizo na dhoruba hiyo na itaondoka.
Na dhoruba. Now this Bible is before me.
Jambo hili,
This Bible lays before me,
Biblia hii ikiwa mbele yangu,
which my life is in that.
ambao maisha yangu yako hapo.
All right? In other words, it is like he is swearing that this is the truth.
Na kwa njia nyingine ni kama nabii anakiri ya kwamba jambo, anaapa jambo hili ni ukweli.
Anaapa. I raised up, I said,
Nikasimama nikasema,
I do not doubt your voice, Lord.
sina shaka kabisa Mungu na sauti yako.
I said, clouds, snow, rain, sleet, I resent your coming.
Nikasema mvua, pepo, ninakatana na kuja kwenyu.
Correct. In the name of Jesus Christ, go to your places.
Kwa jina la Yesu Kristo rudini mahali penyu.
I say the sun must come out immediately
Nikasema lazima jua itoke mara moja na iangaze kwa siku 4
and shine for 4 days till our hunting trip is over and I live with my brethren.
mpaka safari hii yetu ya kuwinda ikamilike na tuondoke na wandugu hapa.
And it just went whoosh, like that.
Na ikatoka tu mara moja huu hivyo,
Stopped and stopped.
na ikasimama kabisa.
I stood real still.
Nikasimama hapo
And my brethren up there and wondering what was happening.
na wandugu hapo juu akishindwa nini inaendelea,
And the sleet, the rain stopped.
na mvua na upepo huo zote zikawacha.
There came a wind whirling down the mountains.
Kukatokea upepo ukiteremuka kutoka juu ya mlima, upepo wa kisulisuli, ikainua hizo mawingu,
Upepo wa kisulisuli, eh? Lifted up the clouds. And one went this way, east,
na moja ikaenda kwenye mashariki na ingine ikaenda juu na chini hivyo.
north, west, and south. And within a few minutes,
Na kwa dakika chache ambazo zilikuja,
the sun was shining nice and warm.
jua ilikuwa inaangaza vizuri kabisa.
That is the truth. God knows it is the truth.
Hiyo ni ukweli, Mungu anajua ni ukweli.
In other words, God did not allow the prophet to escape the storm.
Kwa maneno mengine, Mungu hakukubalia nabii atorokee dhoruba.
He pushed him into the eye of the storm
Alimsukuma mahali ambapo dhoruba ilikuwa kuu kabisa, kwa sababu Mungu alitaka kuonyesha utukufu wake.
because he wanted to show his glory. Just remember, God had been building something in the prophet down through the years.
Kumbuka, Mungu alikuwa anajenga kitu ndani ya nabii miaka hiyo yote,
Perfect faith, what we call the third pull.
kile ambacho tunaita imani kamilifu, mvuto wa tatu.
And before this time here,
Na kabla wakati huu hapa,
he had seen the third pull displayed in other ways.
Mungu alikuwa ameonyesha mvuto wa tatu ukidhihirishwa na njia zingine.
He had seen the resurrection of the little fish.
Alikuwa ameona kufufuliwa kwa ule samaki mdogo.
He had seen the creation of the squirrels.
Alikuwa ameona kuumbwa kwa misongareli.
He had seen the salvation of the children of Sister Hattie.
Alikuwa ameona wokovu wa wana wa dada wetu Hattie.
And now he was going to see the same spoken word against the forces of nature.
Na sasa alikuwa aone jambo hilo la kunena kwa neno juu ya maumbile.
God was taking him from one experience to another using the spoken word.
Mungu alikuwa anamuondoa kutoka ujuzi mmoja mpaka ujuzi mwingine kwa neno la kunena.
So the very reason why God pushed him into the eye of the storm
Kwa hivyo ile sababu ambayo Mungu ilimfanya amsukume mahali ambapo dhoruba ilikuwa kuu sana,
was to show him that the third pull which had been building up in him
ilikuwa ya kumuonyesha mvuto wa tatu ambao ulikuwa unajengeka ndani yake,
had power against the forces of nature.
ulikuwa na nguvu juu ya nguvu za maumbile.
And the same is happening with you and me.
Na hivyo ndivyo inafanyika kati yako na mimi.
Why should you fear when God gives you such an assurance?
Kwa nini uogope ambao Mungu ametupa hakikisho kama hilo?
Hakikisho kama hilo. And the Bible says, he that receives a prophet in the name of a prophet
Na Biblia inasema yule ambaye anapokea nabii kwa neno la nabii
is going to receive the reward of a prophet.
atapokea thawabu ya nabii.
Do you believe this? So the very same spoken word which was in the prophet,
Unaamini hivyo? Kwa hivyo neno lile la kunena ambalo lilikuwa ndani ya nabii,
which could command the forces of nature,
ambalo ingeamuru mambo ya maumbile,
is the same one which comes into the bride in this hour.
ni hiyo hiyo ambayo inakuja kwa bibi harusi saa hii.
Just like when Jesus was in the boat
Kama vile tu Yesu Kristo alikuwa kwenye merikabu
and there was a tempest in the sea,
na kulikuwa na upepo mkuu katika bahari,
and the disciples were very scared. They thought they were going to drown.
na wanafunzi wake wakaogopa sana, wakaona wataangamia,
And they awoke Jesus.
na wakaamusha Yesu Kristo.
And you see, the prophet says Jesus was never in a hurry.
Na unaona nabii anasema Yesu Kristo hakuwa na haraka
And he was not bothered. He just spoke the word and went back to sleeping.
na hakuwa anasumbuliwa na jambo hilo, alinena tu neno na akarudi kulala.
And he told you of little faith.
Na akawaambia nyinyi wa imani ndogo.
You see that? And he came to give us an example of how every son and daughter of God should be.
Unaona hiyo? Na alikuja kutupa mfano vile ambavyo kila mwana na binti wa Mungu anastahili kuwa.
Do you know that is what we call perfect faith?
Unajua ya kwamba hiyo ndio tunaita imani kamili,
Which the prophet says is a master of every circumstance.
ambayo nabii alisema inatawala hali zote.
Where you don't have to be frantic or panic because a situation has arisen.
Mahali ambapo hustahili kuwa na wasiwasi na uoga kwa sababu jambo fulani limefanyika.
Remember when another time a brother died in the church.
Kumbuka wakati mwingine ndugu alikufa kwenye kanisa,
This brother had a complex against the prophet.
na ndugu huyu alikuwa analalamika juu ya nabii, alikuwa na kinyongo juu ya nabii.
Alikuwa na kinyongo. So when the prophet was ministering there,
Kwa hivyo wakati nabii alikuwa anahudumu pale,
the brother was resenting what the prophet was saying.
ndugu huyu alikuwa anakataana na vile nabii alikuwa anasema.
So death struck him and he died in the church.
Kwa hivyo kifo kikamgonga na akafa akiwa kanisani.
His wife was a nurse.
Maisha yake
His wife was a nurse.
bibi yake alikuwa muuguzi.
So when she went to feel his pulse,
Kwa hivyo wakati bibi yake alienda kuguza kama moyo wake unapiga,
she just screamed, and you can hear her screaming in the tape.
alipiga tu nduru, na hata kwenye kanda unaweza kusikia bibi yake akipiga nduru, kwa sababu alijua mumewe amekufa.
Because she knew the man was dead. And you can hear the prophet go down from the pulpit.
Na unaweza kusikia nabii akitoka kwenye madhabahu akienda hapo chini,
And he told the people in the tabernacle that be still.
na akaambia watu ambao walikuwa wamekusanyika wakue watulie,
We don't want people to be screaming around here and running around here,
hatutaki watu waanze kupiga nduru wakikimbia hapa,
because you have been trained better than that.
kwa sababu tumefunzwa vizuri kuliko hivyo.
What is this the prophet was exercising?
Ni nini hiki nabii alikuwa anafanyisha kazi?
It was perfect faith, which is a master of every circumstance.
Ilikuwa ni imani kamilifu ambayo inadhibiti hali zote.
Here was a dead man in the church.
Hapa palikuwa na mtu amekufa akiwa kanisani,
But the prophet was not panicking.
lakini nabii hakuwa na uoga
And he was not running around scared.
na hakuwa anakimbia kama amestuka.
He just quietened the people.
Aliambia watu watulie, na akaomba ombi fupi sana,
And he prayed a very short prayer and called back the soul of the man.
na akaita tena nafsi ya mtu huyu,
And the man resurrected right there in the church.
na mtu huyu akafufuka hapo kwa kanisa.
Perfect faith is a master of every circumstance.
Imani kamilifu inatawala hali zote.
Now we see this storm is gathering.
Na tunaona dhoruba hii inakusanyika,
There's a pandemic in the world which is going to be followed by economic recession.
na kuna janga katika dunia ambayo itaongoza kuwe na hali ya umaskini sana duniani,
Because that is what followed the Spanish flu.
Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio ilifuata ile homa ilikuwa ya Spanish.
After the Spanish flu,
Baada ya homa hii,
the world came to the time of the Great Depression.
dunia ilifika mahali ambapo ilikuwa na shida nyingi sana za kiuchumi.
The economy collapsed.
Uchumi wa dunia ukaanguka.
It is going to take the same pattern today.
Hata hii itafanya hivyo hivyo hata siku hii ya leo.
We have a pandemic in the world.
Tuko na janga katika dunia,
And this pandemic is being manipulated by the Antichrist for his own benefit.
na janga hili inadhihirishwa na mpinga Kristo kwa sababu ya manufaa yake mwenyewe.
It is designed to collapse the economy of the world.
Imetengenezwa hivi ya kwamba itaangusha uchumi wa dunia,
And when the economy goes into recession,
na wakati uchumi wa dunia utaanguka,
it is predictable what is going to happen.
inatabiriwa kutafanyika nini.
The prophet tells us the harlot church,
Nabii anatuambia ya kwamba kanisa hili ambalo ni la kanisa la kahaba
Kanisa Kahaba, will take over the commerce of the whole world.
itachukua utajiri wote wa dunia,
And people will be forced to go into the ecumenical council
na watu watalazimishwa kuingia kwenye kongamano hili la makanisa ya dunia ili waweze kuuza ama kununua.
to have the privilege of buying and selling. And that is the hour of trial which comes upon the whole world.
Na hiyo ni saa ya majaribu ambayo inajiria dunia yote.
That is the storm I'm talking about.
Hilo ndilo dhoruba naongea juu yake.
It is going to come upon everybody on the face of the earth.
Itakuja juu ya kila mtu katika uso wa dunia.
Denominations cannot escape this.
Dini haziwezi kuondokea jambo hili.
This force is too strong.
Nguvu hii ina nguvu sana
It is going to sweep them right into the World Council of Churches in order to worship Satan.
ya kwamba itawafagilia wote waingie kwenye kongamano la makanisa ili waabudu shetani.
It is also coming against the bride of Jesus Christ.
Na pia inakuja juu ya bibi harusi wa Yesu Kristo.
The 200 million demons which killed the Jews
Zile mapepo milioni 200 ambazo ziliua Wayahudi katika tarumbeta ya sita,
in the sixth trumpet, we know they later changed their form and became ecumenical. They became ecclesiastical.
tunajua pepo hizi zilibadilisha hali yake zikawa za kidini,
And that spirit was loose upon the bride.
na roho hiyo ikawachilio juu ya bibi harusi.
So the bride is also going to come under tremendous pressure to join the World Council of Churches.
Kwa hivyo pia bibi harusi atasukumwa sana ili aungane na kongamano hilo la makanisa.
Denominations are going to join the World Council of Churches.
Dini zitakusanyika, zitaingia katika kusanyiko hili la makanisa,
And they are already doing that very fast.
na hata wanafanya hivyo haraka sana,
But this pressure is going to tighten as we go along.
lakini kusukumwa huku kutaendelea kukazwa tunapoendelea.
That is why the Bible tells us when Satan comes like that, like a flood,
Ndio sababu Biblia inatueleza ya kwamba shetani akija katika hali hiyo ya gharika,
the Spirit of God must raise a standard.
Roho wa Mungu naye anainua kiwango.
The seven thunders have uttered in this age,
Gurumo saba zimenena katika kizazi hiki,
and the mysteries of God have been revealed.
na siri za Mungu zimefunuliwa, na kupitia miaka yote
And down through the years, these revelations have been deposited in the members of the bride of Jesus Christ
maufunuo haya yamekuwa yakiingishwa kwenye bibi harusi wa Kristo
to create a perfect faith to meet the storm.
ili iweze kuumba imani kamilifu kukumbana na dhoruba.
Just understand that when we come to meetings, we don't come in vain.
Uelewe tu ya kwamba tunapokuja kwenye mikutano hatuji bure.
We come here so that God can drop His revelations into our hearts
Tunakuja hapa ili Mungu aweze kuangusha ufunuo wake kwenye mioyo yetu
and create a perfect faith which is going to master every circumstance.
na aumbe imani kamilifu ambayo itatawala hali zote.
No wonder the prophet says,
Ndiposa nabii alisema
when that hour of the boycott comes,
ya kwamba saa hiyo ikifika,
the church of the living God is not going to be shaken.
kanisa la Mungu aishie halitatingizika.
The church will be mature in such a way,
Kanisa itakuwa imekomaa hivi kwamba
bread and fishes are going to be multiplied again.
mkate na samaki itaongezwa tena.
Perfect faith is going to master every circumstance.
Imani kamilifu itatawala hali zote.
Because many times when we talk about the squeeze,
Kwa sababu mara nyingi tunapoongea kuhusu kufinywa,
there are many times it strikes fear into the hearts of believers.
kuna mara nyingi inaleta uoga katika mioyo ya waaminio.
You are not supposed to fear what is coming on the face of the earth.
Haustahili kuogopa kile ambacho kinakuja juu ya uso wa dunia.
The most important thing is to lay yourself bare before God
Lile jambo muhimu sana ni ujiweke wazi mbele za Mungu
so that He can anchor perfect faith in your soul.
ili Mungu aweze kuweka imani kamilifu kwenye nafsi yako.
Because the storm has come,
Kwa sababu dharuba ni lazima ije, hiyo hakuna swali kuhusu hiyo.
no question about that. What we need to have instead
Kile tunastahili kuwa nacho badala yake ni imani kamilifu ili iweze kukumbana na dhoruba hiyo.
is perfect faith to overcome that. And when you see how the prophet was pushed back into the storm,
Na ukiona Vile nabii alisukumwa akarudishwa kwenye dhoruba,
God did not mean for him to escape the storm.
Mungu hakumpatia njia ya kuondokea dhoruba hiyo.
He wanted him to meet the storm
Mungu alitaka akutane na dhoruba hiyo
so that he could show him that what was in him,
ili Mungu aweze kumuonyesha ya kwamba kile kilikuwa ndani yake,
what God had wrought in the prophet,
kile Mungu alikuwa ameweka kwa nabii,
was able to overcome the forces of nature.
ilikuwa na uwezo wa kukumbana na nguvu za maumbile.
And may I say now that what God has been dropping in our hearts down through the years
Na naweza kusema sasa kile Mungu amekuwa akiangusha kwenye nafsi zetu miaka inavyopita
is well able to overcome the squeeze,
iko na nguvu na uwezo wa kukumbana na dhoruba na kufinywa.
is well able to overcome the storm.
Iko na nguvu za kukumbana na dhoruba.
Are we together, brothers?
Tuko pamoja wa ndugu.
So you don't have to fear.
Kwa hivyo haustahili kuwa na uoga.
And all the time lamenting how the squeeze is coming.
Na wakati wote unapofikiria kufinywa kutakuja namna gani, wacha kufinywa kuje.
Let the squeeze come. God promised us victory.
Mungu alituahidi ushindi.
We are not here to be drowned.
Hatuko hapa ili tuangamie,
We are here to be the overcomers of this age.
lakini tuko hapa ili tuwe washindi wa kizazi hiki.
Because in every church age,
Kwa sababu katika kizazi cha kanisa
the Spirit of God has been looking for overcomers.
Roho wa Mungu amekuwa akitazama wale wa kushinda.
And we must have overcomers of this age.
Na ni lazima tuwe na washindi wa nyakati hii.
People who overcome this storm,
Watu ambao watashinda dhoruba hii,
this hour of temptation which comes upon the whole world.
saa hii ya majaribu ambayo inakuja kwa dunia yote.
And the only way we can come into this,
Na ile njia tu tunaweza kuja kwa jambo hili,
we have to sit under the inspiration of the Holy Spirit.
lazima tuketi chini ya ufufio wa Roho Mtakatifu,
Uvuvio. So that the Spirit of God can continually drop this revelation into our hearts.
ili Roho Mtakatifu wa Mungu aendelee kuangusha ufunuo huu katika nafsi zetu.
Fear not, little bride.
Msiogope nyinyi wa bibi harusi wadogo.
There is a man here.
Kuna mtu hapa, na mtu huyu ni malaika wa Bwana.
That man is the angel of God. There is a man here who can turn on the light.
Kuna mtu hapa ambaye anaweza kuwakisha nuru.
There is a man here who can give you instructions how you are going to overcome the storm.
Kuna mtu hapa ambaye anaweza kukupa maagizo jinsi ambavyo utashinda dhoruba hii.
And that man has never left us.
Na mtu huyu hajawahi tuacha.
That man said, I'll be in you and with you to the very end of the age.
Mtu huyu alisema ya kwamba nitakuwa ndani yenu na nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Why should you fear when that man with capital M is here?
Kwa nini uogope wakati mtu huyu mwenye nguvu zote yuko hapa?
With capital M,
Yule ambaye ako na M na nambari herufi kubwa.
herufi kubwa, which is the main man,
Na huo ndiye mtu halisi hasa
which is Jesus Christ in spirit form.
ambaye ni Yesu Kristo kwa njia ya Roho.
Why should you fear when the unseen captain of the host is here?
Kwa nini uogope wakati mkuu wa majeshi yuko pamoja nasi?
The same one that Joshua found in Jericho.
Yule ambaye Joshua alikutana naye huko Jericho.
He is the one who has come to take over the headship of the body.
Ni yeye amekuja kuchukua uongozi wa mwili,
He is the one who is giving us instructions.
na ni yeye anatupa maagizo.
So my brother and my sister, never live in fear.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, usiishi katika uoga.
There is a man here
Kuna mtu hapa
greater than any storm.
ambaye ni mkubwa kuliko dhoruba yoyote.
Let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because of the assurances that you have put in the word for us. We know even though there's going to be a storm and it is gathering very fast, you are doing something, Father, secretly in the hearts of the members of the bride, which cannot be overcome by any situation. And we are going to overcome this present age and all the challenges of this age. And the Bible says that you are going to bruise Satan under our feet. I want to ask you to anchor this reality in the heart of every brother and every sister. Give us the fullness of faith. Give us the fullness of the Holy Ghost. Let the revelation of Jesus Christ, Father, come into saturate every heart and help us, Father, to overcome these challenges, and so that we can be crowned on that day. I give you the glory and the honor. We have needs, Father, pertaining to this life. May you touch every one of us and, Father, meet them at the point of their need. And those who are sick and afflicted, may the Holy Ghost touch their bodies and take away the infirmities. For we pray in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. God bless you.
Mungu awabariki
Till we meet the next time.
mpaka tukutane wakati huo mwingine.
So, Brother Wesley,